Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko kwenye Madrasatul Abbas ambapo kwamba iko Jaribuni. Jaribuni ni sehemu ya mbali sana, ni sehemu ya Kilifi lakini kupanda juu. Nimekuja mimi hapa kuja kufikisha amana mnaiona hapa mbele. Amana hii yatoka kwa ndugu yetu aliyoko Qatar. Mwenyezi Mungu amjazi kila la khairi, Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati yake siku ya Kiyama. Sehemu kama hii changamoto ni nyingi tena sana, lakini sitozungumza mimi changamoto kama hizo, atazungumza ustadhi. Nilifahamu hizo changamoto, ndio maana nilipopata amana kwenye mwenyewe kunambia peleka mahali stahiki, nikaona hapa Jaribuni pastahiki sana mimi kuleta amana kama hii. Mudiri, falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma mteuliwa wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa majina naitwa Ustadh Ali Sheikh, mimi ndio mudiri wa Madrasatul Abbas Jaribuni, na nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kuipata neema kama hii, na Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri ndugu yetu aliyotukumbuka katika neema kama hii na wengine na wengineo. Changamoto iliyoko madrasa hii Madrasatul Abbas Jaribuni, maeneo yenyewe ni maeneo kame, Waislamu wenyewe wanatoka maeneo mbalimbali. Kijiji chenyewe ni cha makafiri, kimezungukwa na makanisa takriban matano. Kwa hiyo kilio kikubwa nachokililia kwa ndugu Waislamu haswatan upande wa chakula kwa ajili ya watoto wanaotoka maeneo ya mbali.
Mtoto akitoka huko akifika hapa na njaa na kurudi ni gharama. Kwa hiyo inshallah, na kuna baadhi ya watoto ambao wanalala hapa kwa ajili ya kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu na mazingira jinsi yalivyokuwa yameharibika. Tunawaomba inshallah ndugu zetu Waislamu aliokuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu atusaidie na kila la kheri, hasatan upande wa chakula na upande wa majengo. Watoto wanalala pahali dhiki, watoto wanasoma pahali pamoja, kelele ndani ya msikiti na ardhi iko na kila kitu total D hipo. Kwa hiyo inshallah tuomba Mwenyezi Mungu kila mwenye kheri atukumbuke na kheri zaidi za kile ya uwezo wake. Kwa haya machache inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri waliotukumbuka kwa sadaka, kwa rai, na waliokuja wageni wetu tuliowapokea, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, amani katika shughuli zao, amani katika jamii zao, awaondolee misukosuko na waregeshe salama na waifanye kazi ya Mwenyezi Mungu kwa wepesi. Na vile vile pia wanafunzi wetu nao pia Mwenyezi Mungu awajalie wapate ilmu iliyokuwa na neema na manufaa na rehema na hikma katika elimu zao wanazozipata katika Madrasatul Abbasi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ustadhi mwenye kusema ya kwamba sehemu kama hii ni sehemu ya ukame, ni sehemu ambayo kwamba ni ya dry kabisa. Ina maana ya kwamba hata kupata maji ya kunywa kwao ni jambo ambalo kwamba ni la tatizo. Kisha wanafunzi wenyewe ni wanafunzi ambao kwamba watoka mbali, na mtoto akija kuisoma dini yake huwa ana njaa, na akirudi kusema arudi kwao akatafute chakula, kwanza kwao hakuna namna. Pili ni kwamba hapa kwao wanapokwenda ni sehemu ya mbali sana. Kuna watoto kutoka madarasa mpaka kufika makwao, mtoto anatembea lisali moja na nusu ama masaa mawili. Masaa mawili mtoto anatembea kwa mguu kutoka kwao mpaka madrasa, na akija madrasa huwa tamaa labda kutapikwa kitu na wao waweze kula vyakula kama hivyo. Nikaonelea kwamba kwa kuwa wana imani ya kutaka kusoma dini yao, hatuna budi kusimama na wao, na nikawaletea chakula kama hichi. Mwenyezi Mungu ampe ustadhi nguvu, Mwenyezi Mungu amnusuru, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Na sisi ambao kwamba sababu kwenye kupatikana vitu kama hivi, Mwenyezi Mungu azidi kutubariki. Na nyinyi mutoao, Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awazidishie moyo huo huo wa kutaka kusaidia wenzenu ambao kwamba hawajiwezi. Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu, Mwenyezi Mungu atawahifadhi duniani na kesho akhera, nyinyi na vizazi vyenu. Msisahau ya kwamba huku ni sehemu ambapo kwamba hata dini nyinginezo zina nguvu zaidi kuliko dini ya Kiislamu. Ndio ustadhi akasema ya kwamba wana changamoto na watoto huvutwa kwa dini nyinginezo kwa sababu ya chakula. Kwa nini sisi tusiwape chakula ili kuvuta wengineo kwenye dini yetu? Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malipo yake ni mema. Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wawatatulia. Mola takulipa obo mazuri unayotenda, takuepusha na moto, peponi utenda ngia.
Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidia ambao wasiokuwa na dhati. Twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati.